Ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Yesu Kristo alikuwa akiwaambia wanafunzi wake, dhiki mtaipata. Ukisoma kwenye tafsiri ya habari njema anasema ulimwenguni mna masumbuko, mna changamoto, mna vitu vingi vilivyowasonga. Leo una solve tatizo hili, kesho una solve shida nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Ni kama vile tupo katika ulimwengu wa kutatua matatizo. Leo unatatua hili, kesho unatatua lile. Yesu alishaisema kabla kwamba masumbuko yatakuwepo, dhiki itakuwepo, lakini alishatuambia tutashinda kama yeye alivyoshinda. Kwa hiyo ndio maana nataka nikutie moyo, haijalishi unapitia kwenye nini, lazima uangalie zaidi ya ile hali unayopitia. Na tunaangaliaje? Tunaangalia kwa macho ya imani. Ni lazima uwe na macho ya imani kuona zaidi ya kile unachokiona katika ulimwengu wa mwili. Mtume Paulo alisema ya kwamba tunaangalia visivyoonekana kwa kuwa ndio halisi. Vinavyoonekana ni vya muda, they are temporary. Inamaanisha nini? Ya kwamba ambavyo hatuvioni ndivyo vitu halisi, ndio uhalisia wetu. Kwani neno linasema nini kuhusu uumbaji wetu? Mwanadamu ni nafsi, ni roho na mwili. Wewe ambaye umeokoka, tulipookoka tu roho yetu ilizaliwa mara ya pili, ikafanywa upya, ikarudi kama mwanzo vile ambavyo Mungu alimuumba Adamu na Hawa kabla ya anguko. Ndivyo ambavyo Mungu anavyosema kwamba tumezaliwa mara ya pili, ndivyo ambavyo roho zetu ziligeuzwa. Kwa hiyo ukishageuzwa na kufanywa mpya, wewe ni glory unayeishi, wewe ni roho unayeishi ndani ya mwili wa glory. Bwana Yesu asifiwe. Mimi hapa ni glory. Glory halisi yuko ndani. Huu mwili ni tiketi tu nimepewa ya kuishi katika huu ulimwengu. Ndio maana Mungu anasema wale wanaoongozwa na Roho ndio wana wa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu kila kitu kinafanyika katika Roho. Bwana Yesu asifiwe. Kila kitu kinafanyika katika Roho. Hakuna kinachoanzia kwenye mwili. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana neno la Mungu inasema tunaamini kwamba dunia iliumbwa na Mungu, vinavyoonekana havikufanyika kwa tunavyoviona, vilianzia katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo japokuwa tunaishi kwenye dunia ya masumbuko, dunia ya dhiki, changamoto ziko nyingi, ni lazima tuinue macho yetu ya imani ili tuone zaidi ya mazingira yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako, ninataka kuona zaidi ya mazingira yangu. Mwambie jirani yako, kuanzia leo nitaona zaidi ya mazingira yangu. Ukisoma kwenye tafsiri ya habari njema Wakorinto wa pili 4:18 inasema, hivyo tunatazamia kwa makini si vitu vinavyoonekana bali visivyoonekana. Maana vinavyoonekana ni vya muda tu, lakini vile visivyoonekana ni vya milele. Bwana Yesu asifiwe. Changamoto yako unayopitia ni ya muda tu. Hiyo hali ya ugonjwa ulio nayo ni ya muda tu. Hiyo changamoto ya biashara ni ya muda tu, kwa sababu vipo katika mwili, sio mazingira halisi. Bwana Yesu asifiwe. Nimetumwa kwa ajili yako asubuhi ya leo. Macho yako ya rohoni yatiwe nuru ili uweze kuona ahadi za Mungu ambazo zimewekwa kwa ajili yako.
Asubuhi nilisema, unajua wakati wana wa Israel wanakwenda kuirithi Kanaani, Bwana Yesu asifiwe. Wakati wanakwenda kuirithi Kanaani, Mungu alikuwa ameshaitoa ile ahadi muda mrefu sana kupitia Ibrahim ya kwamba wazao wako watamiliki hapa. Amen. Ikapita miaka mingi sana, vizazi na vizazi. Ndivyo wana wa Israeli wakaja kutoka Misri baada ya ile miaka 400 ambayo Mungu alikuwa ameshaisema kwenda kuitawala Kanaani. Kwa hiyo kuanzia Israeli wanaenda kuitawala Kanaani, lile neno ambalo Mungu alikuwa amelisema, picha tunaiona kuanzia kwa Ibrahim. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alimuonyesha Ibrahim picha ya wazawa wake. Alimuonyesha Ibrahim picha ya jinsi ambavyo wazawa wake wataingia katika hiyo nchi ambayo Ibrahim alikuwa anaishi kipindi hicho. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu ni Mungu wa maono, ni Mungu wa picha. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi tumeumbwa kwa mfano wa Mungu. Lazima na sisi tutembee katika maono, tukiona picha ya mbele, sio mazingira yanayotuzunguka. Ilivyofika wakati wa wana wa Israel kwenda kuichukua Kanaani, Mungu alipomuinua Musa, unaweza kusema ile ahadi ingekuwa ni rahisi, lakini tunasoma jinsi ambavyo walipigana vita nyingi kuichukua Kanaani. Ilikuwa ni vita hadi vita, kwa sababu nchi ile tayari kulikuwa kuna watu wanakaa. Kwao walikuwa wanawatoa watu. Mungu alikuwa tayari amewapa ahadi ya eneo ambalo lilikuwa na watu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ilikuwa lazima wapigane ili kuweza kuirithi Kanaani. Kwani haikumaanisha kwamba Mungu alidhamiria kuwapa lile eneo? Bwana Yesu asifiwe. Picha ilikuwepo tayari. Wana wa Israeli walipitia vita, lakini hawakufa moyo. Walipigana wakapambana. Wanachojua kichwani mwao, Mungu kasema Kanaani ni yetu. Hicho ndio walichokuwa wamewekwa kwenye akili yao. Kwa hiyo haikujalisha kama wanapigana na Yeriko, haikujalisha wanapigana na Ai, walichokuwa wanaangalia ni ahadi ya Mungu. Kwa hiyo yawezekana na wewe upo katika safari, unakutana na misukosuko. Unachotakiwa ni kuangalia ahadi ya Mungu inasema nini juu ya maisha yako. Ni kweli leo umebanwa, mwenye nyumba anakuja na kutoa ndani ya nyumba, kodi haipo, watoto wanatolewa shuleni. Usianze kulia, sema Mungu umesema katika neno langu, wanangu watafundishwa na wewe. Neno langu linasema watoto wako watafundishwa na Bwana. Unashika ahadi ya Mungu, unasema Mungu, ninajua hata katika hili ninatoka. Unaangalia picha. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako, angalia picha kubwa, siangalie yaliyokuzunguka. Mungu aliua kizazi cha Israel chote kilichotoka Misri, kasoro Joshua na Caleb, kwa sababu tu hawakuamini, walinung'unika. Si ndio jamani? Neno la Mungu linasema kizazi kile chote kilipoishia jangwani, ndipo Mungu akasema sasa wale wote waliotoka kule niliokuwa nataka kuwamaliza wameshakufa. Hawa hichi kizazi kipya ndo kinaingia Kanaani. Kwa nini? Mazingira yao yaliua ndoto yao ya Kanaani. Mazingira yanaua ndoto. Usikubali mazingira yako yaue ndoto yako ya biashara. Usikubali mazingira yako yaue ndoto ya watoto wako. Usikubali mazingira yako yaue ndoto ya ndoa yako. Usikubali. Angalia ahadi ya Mungu Na utauona mkono wa Mungu. Mazingira yetu yamejaa udanganyifu. Ndio maana Mtume Paulo anasema tusiviangalie vinavyoonekana, kwa kuwa ni vya muda. Yamejaa udanganyifu. Bwana Yesu asifiwe. Mazingira yetu ya nje hayaonyeshi uhalisia. Tunachotakiwa ni kumwamini Mungu tu. Wakati hivi imagine, wakati wana wa Israeli wanaenda kupigana kuichukua Yeriko, neno la Mungu linasema Mungu aliwaambia wazunguke ule ukuta mara saba, kwa siku saba, kila siku wanazunguka. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye hali ya kibinadamu ukiangalia walichokuwa wanakifanya, ungeweza kusema labda wale wana wa Israeli walikuwa wanawazimu, si ndio? Yaani kuzunguka kwao kunasababishaje ule ukuta uanguke? Bwana Yesu asifiwe. Kwa lugha nyingine unaweza kusema Mungu alitumia ile strategy kuwapumbaza watu wa Yeriko, kwa sababu kwa kuangalia tu hivyo wanavyozunguka inawezekana waliwacheka, lakini kumbe katika ulimwengu wa roho kuna kuta zinaangushwa. Bwana Yesu asifiwe. Ulimwengu wa roho ndio ulimwengu halisi. Usizubazwe, kupumbazwa na mazingira yako. Wakati Yesu anakwenda msalabani, alichekwa, alidhihakiwa. Ndio maana wanasema jiokoe mwenyewe. Si unaweza kuokoa wengine, kwa nini wewe usijiokoe? Katika mazingira ya kibinadamu alikuwa amefeli, lakini kwenye ulimwengu wa roho alikuwa anapokonya funguo za adui. Bwana Yesu asifiwe. Mazingira ya roho ndiyo mazingira halisi. Usizubazwe, usipambazwe na mazingira yaliyokuzunguka. Anza kuangalia namna Mungu anavyoangalia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana anasema wakati Yesu anaomba pale Getsemane, alisema ikiwezekana kikombe hichi kiniepuke, kwa sababu adui alikuwa anataka kuingiza sauti kwenye mazingira yake. Mazingira alikuwa yanaonekana ni magumu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa mazingira yale yale ambayo kwa namna ya kibinadamu ilionekana amefeli, ndio maana Yesu aliwaambia wale wamama, msinililie mimi, kwa sababu alijua ni nini kinatokea kwenye ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho ndio umebeba halisi ya baraka zako. Usizubazwe na mazingira unayopitia. Usizubazwe. Unasema huu ugonjwa, sisi familia yetu, shangazi yangu alikufa na kansa, anti yangu fulani mwingine alikufa na kansa ya ziwa. Jamani, mimi ndugu zangu wote tunakufa na kansa, mimi itakuwaje? Unawaza hii kansa isije na mimi ikanishika. Unawaza hii sukari isije ikanifanya nikaondoka kama ndugu zangu. Unawaza hii ugonjwa ni wa familia. Amua leo hii wewe kuwa ndio mwisho wa ugonjwa huo kwenye familia yako. Unasimama unaona picha kubwa, unasema kuanzia mimi ninaona kizazi ambacho hakiteswi tena na sukari. Unasimama unasema kwenye ukoo wangu kuanzia mimi ninaona kizazi ambacho hakiteswi tena na pressure. Unasimama unaiona picha kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Yusufu anauzwa na kaka zake, hata ingekuwepo kwenye mazingira ya leo ya kawaida, ungesema wale watu walikuwa wana roho mbaya sana, si ndio jamani? Si ndio? Mnamuuzaje ndugu yenu? Mnamuuzaje ndugu yenu? Anaenda katika utumwa.
Kwenye hali ya kibinadamu wakati ule walikuwa ni watu wabaya, wenye roho mbaya, lakini katika ulimwengu wa roho story ilikuwa inaandikwa nyingine, kwa sababu Mungu alikuwa anamuona Yusufu anaenda kutimiza neno la kinabii ambalo alikuwa amelinena pamoja na Ibrahim, ya kwamba wazawa wako wataenda uhamishoni, watachukuliwa utumwa Misri. Kwa hiyo Mungu alikuwa anamuona Yusufu anaenda kutimiza unabii niliyosema na babu yake. Mambo ya rohoni ndiyo halisi, usizubaishwe na mazingira ya nje. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yusufu alikuwa ajui, yawezekana ilalamika sana mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe Mungu aliruhusu atumiwe ili ule unabii, yale maono ambayo Mungu alikuwa amesema na babu wa babu yake yatimie juu ya Israel, na kweli ikaja kutimia. Kwa hiyo mambo ya rohoni hayaendi kama inavyoenda mambo ya mwilini. Ni lazima tulitambue hilo ili tuweze kuishi kwa kuangalia namna Mungu anavyotuona sisi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ni lazima tukubali kuona kwa namna ya imani. Ona tofauti na unachokiona sasa. Nilisema asubuhi ya kwamba tumeweka maombi hapa. Mwezi wa kwanza tumefunga. Tumeweka maombi yetu kwenye karatasi, tukimwamini Mungu ya kwamba haya maombi Mungu anatujibu. Asubuhi niliwaambia, anza kuweka picha katika ombi uliloliweka. Wewe ni mdada unamwamini Mungu katika ndoa. Ona picha unavaa shela. Ona picha Bishop Emmanuel anafungisha ndoa yako. Wewe ni mfanya biashara, una biashara ndogo, umeandika ombi ya kwamba ninataka supermarket, ninataka duka kubwa, ninataka biashara kubwa. Anza kuiona inatokea. Anza kuona kile unachotamani kinatokea. Wewe ni mfanyakazi, unamwamini Mungu kwa promotion. Anza kuona bosi wako anaandika ile barua. Anza kuona, anza kuona vitakuwa halisi katika ulimwengu wa mwili. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako, anza kuona. Mazingira ni ya udanganyifu. Mazingira hayaonyeshi picha halisi. Usikubali. Kubali kumezwa na mazingira yako. Usikubali kumezwa na mazingira yako. Yuko mtumishi wa Mungu mmoja alitoa ushuhuda. Ni mtumishi wa Mungu mkubwa tu wa Mungu huko nchi za nje. Akawa anaeleza kipindi ambacho yeye na familia yake wanapitia ugumu wa uchumi. Anasema imani ndio iliwafanya waweze kuvuka siku hadi siku. Akawa anaeleza kuna siku wako nyumbani hakuna chakula ndani. Akarudi yule mchungaji akamwambia mke wake, anza kuandaa meza. Tunajua wenzetu wazungu wanapenda kula kwenye meza sana kifamilia. Akamwambia anza kuandaa meza. Mke wake akamwambia, mbona hamna kitu ndani, unasemaje niandae meza? Akamwambia andaa meza, panga sahani, weka hotpot, weka kila kitu mezani. Anasema muda wa chakula umefika. Akaita watoto wake, wakakaa kwenye ile meza, wakasali, wanamshukuru Mungu kwamba Mungu tunasema asante kwa kuwa tunakwenda kushiriki chakula ulichotupa. Unaweza ukasema ana kichaa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini anasema walivyomaliza maombi tu, mtu akagonga mlango wao. Akaenda kufungua ule mlango, wakakuta ni jirani yao amewaletea vitu vingi mno. Anasema mpaka viliwatosheleza mwezi. Akawa anamwambia yule jirani, Kwa nini umeniletea hivi? Anamwambia, huyo jirani yake hakuwa ameokoka. Anasema nilikusikia jana unapiga kelele, tunashindwa kulala, unamuomba Mungu una chakula. Nikasema nitakununulia. Jirani kwa mawazo ya kawaida aliona kama amefanya asinisumbue, lakini Mungu alifanya ile kero kwake ndio iwe majibu kwa yule mchungaji. Yule baba aliona kwa macho ya imani. Aliona zaidi ya ile hali ambayo kama familia walikuwa wanapitia. Kwa ni lazima tuone zaidi ya hali zetu. Ni lazima uone zaidi ya huo ugonjwa wa familia unaokusumbua. Unakunywa dawa za pressure kila siku. Unasema Baba, neno lako linasema ya kwamba wewe ni Mungu uniponyaye. Ninaamini Baba, ninaona picha ya siku ambayo sitakunywa hizi dawa tena. Ninaona picha ya siku ambayo nitakuwa mzima. Unajiwekea picha unayotaka uione. Bwana Yesu asifiwe. Unajua Mungu wetu ni Mungu wa maono. He works with vision. Ndio maana kuanzia mwanzo Adamu alipoanguka tu dhambini, tayari Mungu akaweka mkakati Yesu aje kutukomboa. Mungu wetu ni Mungu wa maono. Hata alivyosema na Ibrahim kuhusiana na mtoto wao Isaka, Mungu aliwapa picha. Bwana Yesu asifiwe. Alimpa Ibrahim picha pamoja na Sara. Aliwaambia, akamwambia Ibrahim, mrithi wako atakuwa mzawa wako kutoka kwenye viuno vyako. Alimpa Ibrahim picha ili Ibrahimu asimame akiangalia ile picha ambayo Mungu amempa. Kwa hiyo Ibrahimu akaishi akiwa anaendelea kumwamini Mungu, akiiona ile picha, akiona ile ahadi ambayo Mungu alikuwa amempa. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Yohana Mbatizaji anazaliwa, Mungu alipomtokea baba yake Zakaria, Zakaria si hakuamini. Neno la Mungu linasema malaika wa Bwana akafunga nini? Kinywa cha Zakaria ili asiharibu muujiza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema ahadi zangu ni kweli, ni amina na kweli. Ninapolituma neno lazima lifanye lile kusudi lililotumwa kufanya, alinirudii bure. Kwa hiyo liko neno la Mungu kwa ajili ya ustawi wako, litatimia tu, alitarudi bure. Kama iko ahadi ambayo Mungu amekuahidi kwenye eneo lolote la maisha yako, itatimia tu.